50 hata marabuku. Ukimwondoa Faisal kwenye soka la Tanzania, Clement MZIZE ni miongoni mwa wachezaji wachache sana kwenye nchi ya Tanzania wazawa ambao ni ghali sasa hivi sokoni. Na hii sio kwa sababu ya performance yake sasa hivi tu, ni sababu ya performance yake ambayo imekuwa na muendelezo. Nakumbuka Clement MZIZE amekuja kipindi cha Nabi na alikuwa, yes, alikuja kipindi ambacho Yanga ilikuwa inajengwa.
22, 23.
Yaani ipo kwenye ule, tunasema ipo kwenye ile sehemu ambayo haihitaji mchezaji ambaye unaweza ukamleta kwa ajili ya majaribio. Unahitaji mchezaji ambaye yupo complete kwenda kuendeleza kile ambacho ulikuwa unakifanya, kwa sababu mchezaji ambaye yupo kwenye majaribio inawezekana akaingia au akachomoka kwenye mfumo. Nabi alikuwa anamuingiza kwenye kikosi mara chache chache, lakini jamaa aliweza kuscore walau magoli 5 kwenda juu akitengeneza na assist. Na kipindi kile kumbuka alikuwepo Mayele kwenye kikosi cha Yanga na ndo Musonda, na ndo walikuwa wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa ya kucheza.
Musonda na Dickson Ambundo.
Yes, mzunguko wake wa pili ama msimu wake wa pili, jamaa anakuja kukutana kwenye situation nyingine tena, na anakuja kukutana na kipindi ambacho pia Mayele alikuwa bora kuliko hata kipindi cha mzunguko ule wa kwanza, lakini jamaa bado aliweza kuingia katikati na akaweza kucheza. Kumbuka Yanga imepita na mastraika wengi sana, kina Gede wamepita hapo katikati, wamekuja wamecheza, kina Hafiz Konkoni wamekuja wameondoka.
Hafiz Konkoni.
Unakuja kuzungumzia hawa kina Musonda ambao wanadumu kwenye kikosi. Imagine Musonda anakosa nafasi mbele ya MZIZE, lakini anaenda kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya yes, yani unaweza ukaona jinsi gani ambavyo tukizungumza kwamba mchezaji gani tunakuwa tunamaanisha.
Ya Zambia.
Bahati mbaya tu wa Tanzania tuna tabia ya kuamini tu kwamba mchezaji hadi awe kwenye timu yako ndo unamuona mchezaji bora. Yaani leo hii kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao ni washabiki ambao wanajua mpira, ukimuuliza atakwambia yes, Clement MZIZE ni mchezaji bora na ghali hata kama hachezi kwenye timu yangu. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao mshabiki yupo Simba sasa hivi ukimwambia Clement MZIZE mchezaji bora ataukatalia. Ila leo hii asikia Ahmed Ally anamwambia tumemsajili Clement MZIZE, atakwambia 100% Clement ndiye mchezaji bora mzao hapa nyumbani Tanzania, na anawazidi baadhi ya wachezaji wengi wa kigeni. Hata ukiangalia msimu uliopita Yanga amehangaika sana kupata standing man kwenye eneo la mwisho.